Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu waandishi wa habari wa Tanzania wote kwa ujumla, leo tumejaliwa kuzindua yale mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu barani Afrika, na mgeni wetu rasmi alikuwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Dr. Abubakar bin Zuberi bin Ali. Mashekhe, wanawazuoni, wadhamini, waandishi wa habari na watu mbalimbali wamehudhuria katika hoteli hii ya Hayati Kilimanjaro. Mashindano yetu safari hii yatakuwa mwezi ujao tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 ndani ya uwanja wa Uhuru. Ningelipenda Watanzania wote wafahamu ya kuwa uwanja wa Mkapa unafanyiwa ukarabati, na nadhani nyote hili mmelisikia. Nasi kama wazalendo, taasisi inayowatakia kila la kheri nchi yetu na taifa letu kwa ujumla, tumeridhia ukarabati huo uendelee na sisi tuhamie kwa mwaka huu katika uwanja wa Uhuru. Mgeni rasmi tunayemtarajia si mwingine ni Rais wa awamu ya 6 Daktari Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na alhamdulillah amekwisha confirm. Nchi zitakazoshiriki safari hii ni nchi 23, na idadi ya washiriki ni washiriki 24, ambapo mmoja ni mwakilishi wa taasisi Al-Hikma Foundation, taasisi inayoandaa mashindano haya, lakini mwingine ni mwakilishi wa Tanzania bara na mwingine ni mwakilishi wa Tanzania Zanzibar. Kipekee mashindano ya mwaka huu yatakuwa na vionjo vyake tena vizuri kabisa. Kutakuwa na mashindano ya mabara matatu. Yaani ukitoa mashindano ya Afrika, washiriki 20 kutoka Afrika watashindana kama watu wa Afrika. Kisha kutakuwa na mashindano ya mabara matatu: bara la Marekani, bara la Ulaya na bara la Asia, ambapo mwakilishi wa bara la Marekani anatokea katika mji wa Minnesota na mwakilishi wa bara la Ulaya anatokea nchini Uingereza jijini London, na mwakilishi wa Asia, bara la Asia, anatokea nchini Saudi Arabia. Hawa nao watatu kama mabara matatu yatashindanishwa na mshindi anayetarajiwa atakuwa ni mmoja tu. Tofauti na bara la Afrika, washindi watakuwa ni watano. Zawadi nono safari hii itatolewa ni dola za Kimarekani 10,000, sawa na milioni 24 takriban za Kitanzania. Na upande wa mabara matatu, kwa kuwa mshindi ni mmoja tu, bara litakaloshinda nalo litapewa zawadi ya shilingi dola 5,000. Mashindano ya mwaka huu kauli mbiu yake inasema Allah ana watu na watu wake ni watu wa Qur'ani. Twendeni kwa mwenye watu, tuwahi kwa mwenye watu, na watu wake ni watu wa Qur'ani. Napenda kutoa wito unaoambatana na ombi kwa Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Safari hii si ya kukosa. Tarehe 9 mwezi wa 4 si jambo la kukosa katika uwanja wa Uhuru maarufu kama Shamba la Bibi. Kwanza, mgeni rasmi ni mama yetu, lakini pili, kutakuwa na mabara matatu yatashindana nje ya bara la Afrika. Tunalishukuru wizara chini ya waziri, katibu mkuu na wasaidizi wao wote kwa ujumla Wameturuhusu uwanja wa Uhuru kuutumia kwa mapana na marefu. Hata katika baadhi ya maeneo tutaweka maturbai pamoja na viti ili angalau kukidhi mahitaji ya watu. Kwani nyote ni mashahidi ya kuwa mashindano haya yana mwitiko na mwitikio mkubwa kabisa. Watu huwa wanajaza viwanja vyote viwili ili kuwaondolea kero kwa namna moja ama nyingine. Kila space tutaitumia kuweka viti na maturbai kwa maelekezo ya wizara na mkurugenzi na wakurugenzi wa uwanja huo wa Uhuru. Niseme Allah ana watu, watu wake ni watu wa Quran. Watu wa Quran, tukutane katika uwanja wa Uhuru tarehe 9 mwezi wa 4 mwaka huu 2023. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba niseme neno watu wangu wamalizie. Allah ana watu, watu wake ni watu wa Quran. Allah ana watu,
watu wake ni watu wa Quran.
Allah ana watu,
watu wake ni watu wa Quran.
Allah ana watu,
watu wake ni watu wa Quran.
Je, wewe ni katika watu wake? Kama ndio, tukutane tarehe 9 mwezi wa 4 ndani ya uwanja wa Uhuru. Wassalamu alaikum.